Amen. Bwana asifiwe. Karibu sana katika session yetu ya siku ya leo. Ni furaha yangu kubwa sana ya kuwa nawe mahali hapa katika program hii. Mungu akubariki sana. Kabla tujaendelea, tuende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya siku ya leo. Ninaomba Roho Mtakatifu akaniongoze kunena yale ambayo Bwana umeyakusudia kwa ajili ya watoto wako Bwana, kuwatia moyo kusonga mbele katika safari ya wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kumtia moyo mama yule, binti yule, atembee katika njia iliyo sawa na iliyo takatifu mbele zako Bwana, bila kunungunika, bila kurudi nyuma. Bwana, tusaidie kupitia neno hili, ukalete uamsho mkubwa Bwana wa kutia moyo na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa yale ambayo anayatenda na yale ambayo anaendelea kuyatenda katika maisha yangu binafsi, lakini pia katika maisha yako wewe. Sifa na utukufu zimwendee Mungu kwa yote ambayo anayatenda na ambayo anaendelea kuyatenda katika maisha yetu. Lakini pia napenda nimshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu na familia na kwa kila ambacho wana support katika kazi ambayo naifanya. Mungu awabariki sana mume wangu na watoto wangu na familia nzima katika jina la Yesu Kristo. Lakini pia ninakushukuru wewe ambaye unanunua bando lako na unafuatilia. Mungu akubariki sana na aendelee kukupa nguvu zaidi ya kusonga mbele. Lakini pia nimshukuru kila mtu mmoja mmoja ambaye anahusika, watu wa media, wanaandaa matangazo, wote wanao support kwa namna yote ile. Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa, Mungu mwenyewe atawalipa. Leo nina jambo ambalo ningependa kushare na wewe ambalo ninaamini litakutoa sehemu moja ama sehemu nyingine. Wanawake wengi tumekuwa tumepitia katika hali ya depression, katika hali ya kukata tamaa, katika hali ya kuona kwamba mbona ni kama vile Mungu ameniacha, mbona ni kama vile sioni direction, sioni cha kufanya. Na tunafahamu kabisa Biblia inatuambia kwamba moyo wenye furaha ni dawa njema. Yes, moyo wenye furaha ni dawa njema. Unaporuhusu moyo wako usio na furaha, unaporuhusu moyo wako uwe na mawazo, unaruhusu magonjwa katika mwili wako, unaruhusu high blood pressure, low blood pressure, sukari ya kupanda, ya kushuka, magonjwa ya fibroids, mauvimbe, yote hayo ni kwa sababu ya sumu nyingi ambazo ziko accumulated mwilini. Na katika vitu ambavyo vinaleta sumu nyingi mwilini ni stress, mawazo, kukosa tumaini. Na watu wanakosa tumaini, that's why tunahitaji sana kukaa katika maombi. Mara nyingi sana tunaweza tukajiuliza au ukajiuliza ama umepitia situation fulani ukajiuliza kwa nini Mungu amewaondoa watu fulani kwenye maisha yangu. Ni kweli kuna watu ambao kama nilivyosema, ambao wanakuja kwenye maisha kwa ajili ya distraction, wametumwa na adui ili waweze kudistract maisha yako. Lakini kuna wale ambao Mungu mwenyewe amewatuma kwenye maisha yako. Kuna watu ambao Mungu amewatuma. Soma Isaya 43 pale kuanzia mstari wa 3 utaona Mungu anamwambia kuna watu, kwa sababu nimekupenda, nimekuheshimu, kuna watu maalum kwa ajili yako. Sasa tukija kwenye kiini hichi cha somo letu la siku ya leo, tunaona kwa nini Mungu anaondoa watu kwenye maisha yetu. Na mara nyingine unajiuliza, unakuta wale watu wamekuwa karibu na wewe kiasi kwamba unasema sasa nitawezaje tena kuishi? Nitawezaje tena maisha? Lakini nataka nikupe insight moja hapa ambayo ninaamini itakusaidia zaidi. Tusoma katika kitabu kile cha waraka wa kwanza Yohana mlango wa 2 na mstari wa 19, nasema walitoka kwetu. Yes. Walitoka kwetu, lakini hawakuwa wa kwetu. Maana kama wangalikuwa wa kwetu, wangalikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili Wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Cha kwanza kwenye maisha lazima ujue ya kwamba sio kila aliye katika maisha yako amekusudiwa kukaa na wewe kwa msimu fulani mrefu. Nitasema hapa kuna misimu mbalimbali ambayo watu huja katika maisha yetu. Sasa kuto kujua misimu ya watu wale, unaweza ukaona kwamba mbona sasa mtu fulani kaondoka. Lakini ukijua msimu wa watu katika maisha yako itakusaidia sana kukaa na amani. Itakusaidia sana kukaa katika kusudi la Mungu. Kuna wale watu ambao wamekuja kwenye maisha yetu kwa kipindi fulani kifupi tu. Kwa kipindi fulani wamekuja ili wewe uwasaidie, uwavushe, uwapeleke sehemu fulani. Na utakapowavusha kipindi hicho kitakapokuwa kimeisha, basi na wao wanaondoka. Sasa mtu wa design hii atakapoondoka na ukasikitika, ukapata stress, utakuwa unakosea, kwa sababu sio kila mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako anakuja kukaa na wewe lifetime. Atakuja kukaa na wewe maisha yako yote? Hapana. Lazima ujue kuna watu ambao Mungu anawaleta kwa msimu. Kuna watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako. Vile vile ambavyo Mungu anawatumia watu kwenye maisha yako kuwaleta, na shetani anawaleta. Ndio maana nikasema hivi, inahitaji kuwa makini na kuwa muombaji sana ili uweze kuwa attract watu sahihi kwenye maisha yako na kuwa push away wale ambao wameletwa na adui ibilisi wakae mbali na wewe ili wasije wakaharibu kusudi la Bwana. Lakini kuna watu ambao wameletwa kabisa na Mungu. Na mtu mwingine anasema sasa nimekaa na huyu mdada wa kazi vizuri miaka hii yote, sasa anataka kuondoka. Unaanza kusema sasa Mungu, mimi nitafanya nini? Mruhusu aende. Yumkini muda wake wa kukaa na wewe umeisha. Utakapolazimisha kuendelea kukaa naye utapata madhara. Utashindwa kufika destiny ambayo unakusudiwa kufika. Kuna watu ambao wameondoka kwenye maisha yako, walikuwa ni watu wa karibu, walikuwa ni watu ambao wanakusupport kwa namna moja ama nyingine, walikuwa ni watu ambao wanakupush kwenye career yako, wanakupush kwenye huduma yako. Lakini inapofika wakati wa watu wao kuondoka, inapofika wakati watu wao kwenda, waruhusu waende. Kwa sababu si kila mtu ambaye atakaa na wewe kwenye maisha yako yote. Lazima ujue ya kwamba kuna watu wanakuja kwa msimu fulani. Hapa sizungumzii wale maagent wa giza wanaotumwa, hapana. Hapa ninazungumzia wale watu ambao Mungu anawatuma kwako kwa ajili ya kuaccomplish kitu fulani kwenye maisha yako. Hao ndio ambao mimi nawazungumzia. Sasa umekaa nao kwa muda fulani, pengine mwezi, pengine miaka, na inafika wakati wanataka kwenda. Kumbuka ya kwamba usikate tamaa, wala usiwazuie wanapotaka kwenda, wala usihuzunike. Nimesema kuna wanawake wengi ambao wanapitia hali ya msongo wa mawazo. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao wameondoka kwenye maisha yao. Waliweka akilini mwao wakijua watu tutakaa nao kwa lifetime, lakini hapana, kuna watu ambao wanakuja wana mission fulani ambayo wewe ndio utakayeweza kuwasaidia. Watakapofikisha ile mission ikikamilika, basi wanaenda. Utakapowalazimisha kuendelea kukaa nao, utakapoendelea kuumia kwa nini wameondoka, utazuia kusudi la Mungu, utazuia mpango wa Mungu ambao Bwana ameukusudia kwa ajili ya maisha yako. Kuna wale ambao wanakuja kwenye maisha yako kwa ajili pia kukusaidia. Ni kategori nyingine, wanakuja kwa ajili ya kukusaidia wewe kipindi fulani, muda wao kiisha wanaenda. Kwa hiyo unatakiwa ufahamu hili ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Ni muhimu sana kutambua ya kwamba kuna aina fulani ya watu muhimu ambao wanakuja kwenye maisha yetu. Wanapokuja kwenye maisha yetu lazima tujue wamekuja kwa msimu gani, na msimu wao unapoisha unawarelease, wanaenda. Kama hapo tulivyosoma katika mstari hapo juu kwamba kama waliondoka basi hawakuwa wa kwetu, na kama walikuwa ni wa kwetu basi walikuwa wa kwetu kwa kipindi fulani, kwa msimu fulani, na msimu wao umeisha. Usikate tamaa juu ya wale ambao wanaondoka, usihuzunike wala usiwazuie wanapotakiwa kuondoka kwenye maisha yako. Lakini kuna wale watu ambao Wanakuja kwenye maisha yako. Hii ndio hasa ile kategori ya maagenti wa giza ama wale watu wanaotumwa na shetani kwa ajili ya kudestroy maisha yako. Kumbuka kama nilivyosema, wakija kwako hawaji kama watu wabaya. Watakuja kama ni marafiki, kama ni watu wazuri sana kwa ajili yako. Watakuja ni watu kama vile ni watu wana umuhimu sana kwenye maisha yako, lakini nyuma yake wameficha ajenda. Sasa inafika kipindi Mungu anaamua watu wao waondoke ili maisha yako yawe salama. Usihuzunike, pengine wamekaa na wewe. Unajua kuna vitu vingine Mungu anatuficha ili sisi wenyewe tusitembee katika hofu. Kuna vitu ambavyo Mungu akikufunulia utaogopa hata kutembea barabarani, utaogopa kufanya chochote. Kwa Mungu anaamua akufiche. Kwa kuna watu ambao wataondoka kwenye maisha yako, sio kwa sababu ni watu ambao walipangiwa kuwa na wewe, ni kwa sababu ni watu waliokuja wakiwa wamejificha na ajenda fulani nyuma, lakini Mungu akaexpose na akawaondoa. Kwa hiyo lazima wanapoondoka basi moyo wako uridhike, usihuzunike, kwa sababu wakati wa watu hawa kuondoka kwenye maisha yako umefika, na malaika wa Bwana amewafukuza kwenye maisha yako ili wewe uweze kwenda mbele katika lile kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Nimekuonyesha kategori ya watu aina hiyo ili ujue sio kila mtu ambaye analetwa kwenye maisha yako ni for lifetime, kwa maisha yako yote. Hapana, watu wanakuja kwa msimu. Msimu wake unapoisha wewe kukusaidia anaondoka. Yamkini msimu wake wa yeye kusaidiwa, pengine kuna kitu alifata kwako, akishakichukua kile kitu, basi msimu wake wa kuwa na wewe unakuwa umeisha. Hapa nitaenda katika kategori nyingine. Kuna watu ambao niliwazungumzia juzi, nikasema Mungu anakuletea watu wa kukupeleka mahali. Hii ni kategori nyingine. Hawa watu unakuta hawana kipindi maalum, ni watu ambao watakusaidia maisha yako yote. Inawezekana usiwe nao karibu sana kwa maana ya kuishi nao karibu, lakini mkawa na ukaribu fulani wa kukusaidia wewe kiroho. Pengine mnawasiliana, pengine mnapeana deals ama mipango mbalimbali, partners wa maisha ambao Mungu amekupa, lakini unakuta watu hao wanaondoka. Kwa nini? Shetani anapopata nafasi, hapo ndipo anapoitumia. Mungu amewakusudia ukae nao watu hawa kwa makusudi mbalimbali katika maisha yako, lakini kuna mlango ambao wewe mwenyewe umeuruhusu. Kuna watu ambao Mungu anawaleta kwenye maisha yako wakusaidie usonge mbele, wakupush sehemu fulani, wakuintroduce sehemu fulani, lakini kwa sababu wewe umekosea sehemu, wale watu shetani anawaondoa. Unasoma katika kitabu kile cha Yeremia 17 na mstari wa 5, anasema Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Sasa kuna watu ambao Mungu amekuletea yeye mwenyewe, amewaleta kwenye maisha yako ili wakupeleke mahali, amewaleta kwenye maisha yako wakutie moyo katika safari yako ya wokovu, amewaleta kwenye maisha yako ili waweze kusupport kile kitu cha kimungu ambacho kipo kwenye maisha yako. Amewaleta kwenye maisha yako ili wakuombee, lakini wewe umegeuza watu wale kuwa Mungu. Kusoma katika Yeremia hapa 17 na mstari wa 5 anasema alaaniwe mtu yule mtegemee mwanadamu. Huyu mtu Mungu amemleta kweli kwenye maisha yako. Ameletwa kweli na Mungu akusaidie, ameletwa kweli na Mungu akutie moyo, lakini umemgeuza. Tumaini lako kwa Mungu umeliweka kwa mwanadamu huyu. Ni kweli huyu mtu ameletwa na Mungu, lakini wewe mwenyewe umekosea katika kumtreat. Umemwona ni muhimu zaidi kuliko Mungu, umempa nafasi kubwa zaidi kuliko Mungu. Biblia inatuambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa wivu, ni Mungu mwenye wivu, hatokubali nafasi yake ichukuliwe na mwanadamu, ichukuliwe na mtu yoyote, sehemu yoyote, muda wowote ule. Utakapochukua nafasi ya Mungu ukaipa kitu, ukaweka kitu kwenye nafasi ya Mungu, uwe na uhakika hicho kitu kitapigwa, uwe na hakika hicho kitu kitaharibiwa, kwa sababu kimechukua nafasi ya Mungu. Huyu mtu shetani anapata nafasi ya kumuondoa kwenye maisha yako. Kuna watu wengi, imekuwa na watu wamekuwa wakiwa support kama ni financially, ni kwenye mambo mbalimbali, lakini kuna kipindi Mungu ameruhusu shetani aondoe kwenye maisha yako.
Hao ni watu kama ungejua kwamba nafasi ya Mungu ni hii na nafasi ya watu hawa ni hii, na ukahakikisha kwamba hapa nafasi ya Mungu simweki mwanadamu. Kuna watu wengi wameondoka kwenye maisha yako ambao Mungu alikuletea, shetani amewaondoa. Kwa nini? Mungu amemruhusu shetani awaondoe. Kwa nini? Ni kwa sababu ulimpa nafasi. Ulimpa nafasi ya Mungu kwenye maisha yako. Mtu yoyote, chochote kile kinachukua nafasi ya Mungu, ni kuambia kwamba Mungu atakipiga hicho kitu. Hata kama Mungu alikuwa yeye mwenyewe ndo amekutumia msaada, hata kama yeye mwenyewe ndo amekupangia, atakipiga hicho kitu, atakiondoa kwenye maisha yako ili ubaki katika ile nafasi ya kumheshimu Mungu, ili ubaki katika ile nafasi. Tunasoma katika Yeremia 17 ule mstari wa 6, anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani, hata ona atakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Kwa sasa utakapompa mtu nafasi ya Mungu, Mungu anakuweka kwenye ukame. Ukame, hautakuwa na mtu wa kukusaidia, hautakuwa na watu wa Mungu ambao Bwana amekuandalia wakusaidia. Kwa nini? Kwa sababu umechukua nafasi ya Mungu ukampa Mungu. Kuna watu leo hii baada ya misaada fulani ambao mmekuwa mnapewa na watu fulani ambao sio mibaya na watu wale sio wabaya, lakini ile misaada ama vitu wamekuwa wakifanya kwenu, mmechukua nafasi ya Mungu. Imefika point kwamba mnaona wale watu wana umuhimu kuliko Mungu, mmewapa nafasi ya Mungu. Hata muda mwingine badala ya kwenda ibadani umekuwa ni muda unawapigia simu. Kuna muda mwingine huko kanisani unaabudu, lakini anakupigia yule mtu, unaamua kutoka nje kwenda kuongea naye, unaacha ibada. Kumbuka Mungu ni Mungu wa mwenye wivu. Ni kweli amekupa watu wa kusupport, amekupa watu wa kukupush kwenye destiny yako, kukupeleka unapotakiwa kwenda, lakini wakichukua nafasi ya Mungu, hao watu watapigwa, wataondoka kwenye maisha yako, ili nafasi ya Mungu ibaki pale inapotakiwa kuwepo. Unaona hapa huyu mtu anapigwa na ukame. Hata mema yatakapotokea hatayaona. Hutayaona kwa sababu hawa watu Mungu amekupa umewageuza, wamekuwa ni miungu kwako. Umewageuza, umewategemea wewe na kuweka tegemeo lako kwao. Kwa hiyo hakikisha kwenye maisha yako, hakikisha hautegemei mtu. Mungu amekupa watu, basi wacha nafasi ya Mungu ibaki pale pale. Usiruhusu mwanadamu achukue nafasi ya Mungu. Usiruhusu kazi, usiruhusu vitu vichukue nafasi ya Mungu. Vitakapochukua nafasi ya Mungu, kwa sababu Mungu anakupenda. Unajua kuna wengine wanasema sasa, mimi mbona nafasi ya Mungu sio hivyo na nini, kwa hiyo anaona na mambo mengine yanaendelea. Lakini kumbuka, kama kweli wewe Mungu anakupenda na ana destiny na wewe, kuna vitu ukikosea lazima akuadhibu ili urudi kwenye mstari, ili usipotee, ili ugundue kwamba hapa ninatakiwa nirekebishe moja, nirekebishe mbili. Kwa hiyo hakikisha watu ambao Mungu anakupa hauwaweki katika nafasi ya Mungu. Hauwaweki katika nafasi ya Mungu. Kusoma katika Yeremia 29:11, Biblia inasema, maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu anaporuhusu watu waondoke kwenye maisha yako, anaporuhusu waondoke, ni kwa ajili ya mema yako, ni kwa ajili ya kukusaidia wewe. Sasa hapa tutaenda mbele tutaenda mbele zaidi kujua, tuende sasa kwenye point. Hapa tumeona aina ya misimu ya watu ambao Mungu anatupa kwenye maisha yetu, lakini hapa tutaona jinsi au sababu ambazo zinaweza zikamfanya Mungu akaruhusu watu fulani waondoke kwenye maisha yako. Ukisoma katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza mlango wa 16 na mstari wa 7, anasema, lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu itazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Sasa kuna watu ambao Mungu atawaruhusu kwenye maisha yako kukuachilia ama kuondoka, ni kwa sababu ni watu ambao wanaweza kuwa ni hatari. Hii inakuja kwenye ile kategori ya watu ambao wameletwa kwako kwa destruction, wameletwa kwa ajili ya kukuharibu. Kwa Mungu anaweza akawa release, akawaondoa watu hawa kwa Kwenye maisha yako. Kama nilivyokuambia, wanaweza kuwa ni watu wema, wazuri ukiwaangalia kwa sura, lakini wana secret agenda hapo nyuma. Sasa Mungu kwa kukusaidia, yeye anawaondoa mwenyewe. Anawaondoa kwenye maisha yako. Kwa hiyo wanapoondoka, mshukuru Mungu. Wanapoondoka, usiruhusu uchungu katika moyo wako. Utazuia ile mipango ya Mungu ambayo ameipanga kwa ajili yako. Utazuia ile makusudi ya Mungu, kwa sababu utakaa utasema, huyu mtu pengine nimekaa naye muda huu, pengine mimi nimemsaidia 1 2 3, leo hii anaondoka, pengine amekuwa msaada kwangu, kwa nini leo hii anaondoka? Sasa nitafanya nini? Hapana, lazima umshukuru Mungu kwa kila jambo. Na Mungu atakapowaruhusu watu kuondoka, pengine sababu ya kwanza nikasema inaweza kuwa ni watu wa hatari kwako. Mungu anakuepusha nao ili uweze kusonga mbele katika maisha yako. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na wala usiruhusu stress, usiruhusu kukata tamaa ama maneno ya kulaani watu wanapoondoka kwenye maisha yako. Sababu nyingine ni kwamba Mungu anaweza kuruhusu watu kuondoka kwenye maisha yako kwa sababu muda wao umeisha. Kama hapo nilipozungumzia kipindi cha majira hayo, muda wao unakuwa umeisha wa kukaa na wewe. Usilazimishe muda wa mtu wa kukaa na wewe unapoisha, usilazimishe. Sasa hapa sizungumzii kwa wale ambao wako kwenye ndoa, tafadhali usije ukani quote vibaya. Hii swala la ndoa ni swala la maisha. Swala la ndoa ni swala la maisha, na Biblia inatuambia kwamba Mungu hafurahii kuachana. Mungu hafurahii kufanya nini? Kuachana. Kama kwenye masuala ya ndoa kuna sababu nyinginezo hizo, lakini hapa tunazungumzia wale watu ambao wanakuja kwenye maisha yetu na muda wao unakuwa umeisha. Kwa hiyo tunatakiwa tuwa release wale watu waweze kwenda. Tusome katika kitabu kile cha Kutoka 4 na mstari wa 8, anasema basi Musa akaenda na kurejea kwa Yethro mkwewe na kumwambia, nipe ruhusa niende na kusihi niwarudie hao ndugu zangu walio Misri, nipate kuwaona kwamba wako hai hata sasa. Yethro akamwambia Musa, haya nenda kwa amani. Haya nenda kwa amani. Hapa huyu mtumishi wa Mungu Musa anaomba ruksa ya kwenda. Amekaa pale, lakini majira yake pale yameisha, anatakiwa aende sehemu nyingine kwa assignment nyingine. Kwa hiyo using'ang'anie sana watu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao inafika point wanatakiwa waende sehemu nyingine kwenye assignments nyingine ambazo Mungu amewapa. Kwa hiyo unawa release waweze kwenda wakatimize hizo assignment huko walikoenda. Tunamwona hapa Yethro akamwambia, haya nenda kwa amani. Yethro akumshikilia akamwambia, sasa Musa, wewe umekuwa ukiniangalizia wanyama wangu, umekuwa ukiweka mambo yangu vizuri hapa. Hapana, usiende. Hapana. Yethro alisema nenda kwa amani. Aligundua muda wake wa yeye kukaa naye pale umekwisha. Huyo mtu anahitajika sehemu nyingine. Kusipogundua kwamba kuna majira na nyakati, utawang'ang'ania watu kwenye maisha yako, utawashikilia, utawalazimisha, na utakapowalazimisha kwenye maisha yako utakuwa unafungulia mlango wa adui kushambulia roho yako na nafsi yako, kwa sababu ule mtu muda wake wa kuwa pale umeisha. Unamrelease aende akafanye kusudi lingine huko ambako Mungu amemkusudia. Kwa hiyo jifunze kuwa na amani. Watu wanapoondoka, wanapokuacha, haimaanishi kwamba wale watu kwamba kwa sababu wameondoka ndio maisha yako yataishia hapo. Hapana. Kuna wengine ambao wanaondoka ndio sababu ya wewe kwenda mbele zaidi. Hebu tuende hapa mbele tuone sababu nyingine hapa. Kwamba Mungu kuna muda anataka ukue zaidi, anataka uchanue zaidi, anakata matawi kwenye maisha yako, anakata marafiki kwenye maisha yako, anakata watu ambao walikuwa ni msaada kwako ama wewe ulikuwa msaada kwao, anawaondoa. Kwa nini? Anataka ukue zaidi, anataka uzae zaidi. Tunafahamu ya kwamba kwa wale ambao ni wakulima na ambao mnadili na mambo ya garden, ukianza kukatakata yale matawi, kuprune ili ule mti wote vizuri, kuna matawi lazima uyakate, kuna matawi lazima uyaondoe. Kuna msimu fulani kwenye maisha yako Bwana anataka kupeleka level nyingine, kuna watu atawaondoa, uwe na uhakika, na usiwalazimishe hao watu waendelee kukaa na wewe. Usiwalazimishe Wasiondoke, kwa sababu utakapowazuia unazuia ukuaji wako, unazuia lile kusudi la Bwana ambalo amelikusudia. Tusome hapa katika kitabu kile cha, tuzungumzie kwa hii habari ya Gideon hapa. Tuende kwenye habari ya Gideon hapa, kitabu kile cha Waamuzi. Biblia inasema Bwana akamwambia Gideon, hata sasa watu hawa ni wengi mno. Walete chini majini, nami nitawajaribu huko kwa ajili yako. Kisha itakuwa kwamba yule nitakayekuambia huyo atakwenda pamoja nawe, ndiye atakayekwenda pamoja nawe. Na mtu yule nitakayekuambia huyu hatakwenda pamoja nawe, basi mtu huyo hatokwenda. Basi akawaleta watu chini ya majini. Bwana akamwambia Gideon, kila mtu atakayeramba maji kwa ulimi wake kama vile arambavyo mbwa, huyo utamweka kando. Kadhalika kila mtu apigaye magoti kunywa, na hesabu ya hao waliokunywa kwa kuramba wakipeleka mikono kinywani ilikuwa ni watu 300. Bali wengine wote walipiga magoti kunywa maji. Tunaona hii habari, nitaendelea kusoma hapa mbele. Anasema Bwana akamwambia Gideon, kwa watu hawa 300 walioramba maji nitawaokoa. Sasa Mungu alitaka apunguze lile jeshi ili akalete ukombozi. Kwamba kuwa na jeshi kubwa, kuwa na watu wengi haimaanishi kwamba ndio Mungu atakupa ushindi. Kuna muda ambao Mungu ataprune watu, atawaondoa watu kwenye maisha yako ili akupe nafasi ya ukuaji zaidi. Hapa anaambia basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao, naye akawapeleka watu wote wa Israeli, kila mtu hemani mwake, bali aliwazuia wale watu 300, na kambi ya Midiani ilikuwa chini yake bondeni. Ikawa usiku huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu. Ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametoa bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga ufuoni kwa wingi. Tunaona hapa Mungu anataka alete ukombozi, lakini akasema hapana, sitotumia watu wote hawa. Ninahitaji watu wachache kwa ajili ya ukombozi. Mara nyingine Mungu atataka cut down na apunguze watu kwenye maisha yako, sio kwa sababu watu wale ni wabaya kwako, sio kwa sababu pengine labda wanazuia kitu fulani kwenye maisha yako, lakini Mungu anataka akuongeze zaidi. Kwa Mungu atakaporuhusu watu hawa waondoke kwenye maisha yako, usirudi nyuma. Kuna watu wengi leo, baada ya kuwa kuna watu fulani wameachana nao kwenye maisha, wengine hata wameacha wokovu. Anasema yule mtu mimi alinisaidia, mimi nimeokoka, alinitia moyo nikasonga mbele, leo hii ameniacha na mimi naacha wokovu. My dear friend, huwezi jua kwa nini Mungu amemruhusu aondoke. Huwezi jua Mungu anao mapenzi mema na makusudio mema. Anaporuhusu mtu kuondoka kwenye maisha yako, usikate tamaa, usirudi nyuma, songa mbele. Kwa sababu huwezi jua pengine sababu ya Mungu, kwa sababu anataka akukuze zaidi, anataka kuongeze zaidi. Kwa lazima aprune, akate matawi katika maisha yako. Sababu nyingine ambayo ninaweza nikaisema hapa ni sababu ambayo Mungu anataka kukupeleka viwango vingine. Kuna msimu wa maisha, kuna nyakati fulani na majira fulani ya maisha kwenye maisha yako. Mungu anapotaka kukupeleka kwenye nyakati hizo, kuna watu ataondoa. Kwa hiyo usikate tamaa. Useme sasa mimi nimemkosea nini Mungu? Mbona watu wameniacha? Mbona hichi kimeenda? Mbona huyu anataka kuondoka? Huyu nimekaa naye muda mrefu. Huwezi jua. Kwa macho ya kawaida unaweza ukamwona ni mtu mzuri sana. Unaweza ukamwona ni mtu mzuri sana kwenye maisha yako. Kuna binti mmoja ambaye yeye alikuwa ni binti wa kazi. Ameishi na watoto, alikuwa anawapenda watoto vizuri sana. Anawapenda vizuri sana, anafanya shughuli zake. Lakini nafika wakati yule binti anataka kuondoka, huyu mama sasa moyo unakuwa unamuuma kwamba kwa nini aondoke? Kwa nini aniache? Kumbe hajui Kusudi la Mungu kwenye maisha yake, kwamba yumkini kuna mwingine mzuri zaidi ambaye Mungu amempangia. Sasa kuja kugundua baadaye huyu ambaye alikuwa ni mzuri na alikuwa anamshikilia, kumbe alikuwa ni mshirikina nambari 1. Mshirikina namba 1. Kwa unahitaji kuwa na jicho la ndani la moyo zaidi. Watu wanapoondoka kwenye maisha yako, watu wanapoondoka katika karia yako, mshukuru Bwana kwa sababu Bwana ana mambo mazuri zaidi. Mtu anasema sasa, mbona ni kazi, nilikuwa nafanya kazi hapa, nilikuwa nafanya kazi hapa, nimeachishwa kazi. Mungu anayo kusudi jema. Usilalamike wala usilazimishe vitu ambavyo Mungu mwenyewe ameviruhusu kwenye maisha yako. Mungu anapotaka kukupeleka viwango vingine, atakuondolea watu. Kuna watu ambao wanaweza kuwa ni kikwazo, kuna watu ambao wanaweza kuwa ni zuio la maisha yako na pengine hujui, lakini Mungu anapotaka kukupeleka kwenye hivyo viwango atakutenga nao. Tusome hapa kwa habari ya Abraham pamoja na Lutu. Tusome kwa habari ya Abraham pamoja na Lutu katika kitabu kile cha Mwanzo hapa. Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusii kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Mstari wa 9. Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusii, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Lutu akainua macho yake akaliona bonde la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji. Kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora, lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unakwenda Soari. Basi Lutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Lutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanani, na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajiongeza hema yake mpaka Sodoma. Tunaona hapa Abraham, tunaona habari ya Abraham baada ya Abraham kuachana na Lutu. Tunaona Mungu anampeleka kwenye destiny yake. Tukiangalia habari ya Abraham, Mungu akamwambia ondoka, jitenge na familia yako. Abraham aliambiwa ondoka, jitenge. Alimwambia ondoka katika familia yako, ondoka huko, maana Bwana anakusudi na wewe sehemu nyingine. Abraham akaondoka, ndiko alikokwenda kupata destiny yake, ndiko alipoenda kufanikiwa hapo. Kwa nini? Aliruhusu Mungu amtenge na watu wale ambao amekusudia. Aliruhusu majira ya Mungu yatimie. Kuna watu wengine mmekuwa katika hali ya kata tamaa kwa sababu ya vitu fulani fulani kwenye maisha yako, ni kama vile havijawa vile ulivyotaka. Kuna watu wameondolewa, kuna vitu vimeondolewa. Nikuombe ujifunze kumshukuru Bwana. Watu watakapoondolewa kwenye maisha yako, mshukuru Mungu, rudi mbele za Mungu. Kuna muda mwingine Mungu anaona kuna namna gani atakusaidia wewe. Lazima awapushi wale watu ambao umewategemea, wale watu ambao wanasababisha wewe ulaaniwe, ili usikae katika laana, awaondoe kwenye maisha yako, ili utembee katika lile kusudi la Mungu ambalo Mungu amelikusudia. Mungu anaruhusu wale watu watumike kuwa mwiba kwenye maisha yako ili akutenge nao. Kwa nini? Kwa sababu ana mpango mkubwa na wewe. Usihuzunike, usiwe na uchungu kwa ajili ya watu. Kuna watu wengi wana huzuni, wana uchungu. Kwa nini kaka yule aliniacha? Kwa nini ameenda kwa mtu mwingine? My dear, mshukuru Mungu, maana hujui nini Mungu amepanga kwa ajili yako. Haujui yule ambaye Mungu amekuepusha naye, amekuepusha na nini. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo anaendelea kuyatenda kwenye maisha yako. Yule ambaye hajakuoa jana, kumbuka Mungu anaye mtu mwema zaidi ambaye amemkusudia kwenye maisha yako. Kuna watu wana uchungu kwa ajili ya watu walioondolewa kwenye maisha yako. Kuna watu wanafika point wanasema, Mimi hata kwenye mambo ya kuolewa hapana tana, kwa sababu kuna mtu fulani aliwahi kumuumiza, aliondoka, anashikilia uchungu. Katika msimu mpya ambao Mungu anakupa kwenye maisha yako, hakikisha hauna uchungu katika roho yako. Hakikisha kwamba unaruhusu mapenzi ya Mungu yatimie katika maisha yako. Ruhusu makusudi ya Mungu yatimie kwenye maisha yako. Wale ambao Mungu amewaruhusu waende, waache waende. Lakini kuna wale ambao pengine wanaondoka kimakosa, rudi magotini kwa Mungu, omba, Mungu atawarejesha. Wale ambao shetani ulimpa shetani nafasi akawaondoa, lakini Mungu alitaka wakae na wewe. Kuna watu ambao Mungu alikuandalia wawe destiny keepers wako, ambao wataenda na wewe, watazunguka na wewe, watatembea na wewe. Shetani akawaiba. Rudi kwenye magoti, omba. Rudi kwenye magoti, mwambie Bwana, walete watu ambao Bwana umekusudia niende nao. Muombe Mungu akupe watu. Tunahitaji watu kwenye maisha yetu, nikwambie. Tunahitaji watu sahihi kwenye maisha yetu. Na pale ambapo Mungu atakapowaruhusu watu waondoke kwenye maisha yetu, usihuzunike. Waache waende. Mshukuru Mungu, rudi kwenye magoti. Unamwona una maumivu kwamba fulani na fulani ameondoka kwenye kitu unachokifanya, mwambie Bwana, rudi kwenye magoti, mwambie Bwana akusaidie kuliko kana yale maumivu. Umuulize Bwana, kama hawa watu umeondoa wewe, je, hawa watu wameondoka kwa sababu muda wameisha? Je, hawa watu wameondolewa na shetani? Je, hawa watu niliwategemea sana, nikawaangalia kama vile ni tumaini langu, mpaka Mungu kakasirika ukawaondoa? Muulize Mungu, atakupa majibu. Kaa kwenye magoti, usiruhusu uchungu. Watu wengi leo nimesema wana mauchungu katika mioyo yao. Kwa nini? Kuna watu waliondolewa kwenye maisha yao. Kuna watu waliondoka kwenye maisha yako na wewe ukabaki na uchungu na moyo wako. Kumbuka ule uchungu utazuia majira ya Mungu kutenda kazi kwenye maisha yako. Uchungu ule utazuia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Muombe Bwana akusaidie ili uweze kupata uhakika wa kusudi la Bwana juu ya maisha yako. Omba. Wale ambao wanaondolewa na shetani, unaweza ukaomba ukawarejesha. Kuna watu wengi tunaona shetani aliwavusha, aliwatoa, akawatenga nao ili wasifike kwenye destiny. Lakini watu walipogundua kwamba aha, hawa watu waliondolewa na shetani kwa sababu mimi nilifungua mlango wa kuwaamini wao, wa kuwategemea wao, na sikumtegemea Mungu. Sasa Bwana, mimi narudi kwako, nirehemu, nisamehe. Nilikaa nikawategemea na nikaingia katika laana. Bwana, ninaomba unisamehe. Bwana atawarejesha wale watu sahihi. Na wale ambao wameondoka kwa msimu wao umeisha, Bwana atakuletea wengine. Na kuna wengine ambao wameondolewa, lazima uwe mvumilivu ili uweze kuwa na matunda kuzaa zaidi. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia session hii. Sina maneno mengi sana kuendelea kukushawishi, ila nasema ya kwamba usihuzunike. Watu wakiondoka kwenye maisha yako, watu wakiondolewa kwenye maisha yako, number one thing, kubaliana na hiyo hali, nenda mbele za Mungu, muulize Mungu zaidi, ili kama wameenda kwa mpango wa Mungu, basi Mungu ataendelea kufungua milango. Lakini kama shetani amewatriki wakaondoka, basi Bwana atawarejesha kwa wewe kurudi katika mstari unaotakiwa ukae. Tarehe 29 Novemba mpaka tarehe 1 Disemba tutakuwa na kambi kubwa ya maombi hapa Dar es Salaam. Tafadhali ninakukaribisha popote pale unapotoka, karibu sana. Tarehe 29 Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tutakuwa na kambi kubwa ya maombi hapa Dar es Salaam Tegeta. Kwa mawasiliano zaidi basi wasiliana nami kwa namba 0712699762. Nitarudia tena 0712699762. Namba hiyo utanipata, na kama utapiga simu na haijapokelewa kwa wakati, basi tafadhali unaweza ukatuma message ama ukaniachia ujumbe wa sauti kupitia WhatsApp, nami nitapata ujumbe wako na nitaweza kukujibu. Karibu sana katika kambi hiyo ya maombi, lakini nataka pia nikukaribishe leo. Leo tarehe 1 Novemba tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuanza mwezi wa 11, mwezi wa maongezeko. Bwana tunakwenda kumwambia kwa habari ya wale maagent ambao walipata taarifa zetu. Tunakwenda kufuta taarifa zetu ambazo ziliandikwa kwenye vikao vyao, ziliandikwa kwenye antena zao. Tunakwenda kufuta hizo taarifa leo.
Tarehe 1 mwezi wa 11 leo majira ya saa 2 usiku tutakuwa na maombi hayo. Karibu sana uweze kuhudhuria maombi hayo saa 2 usiku. Naamini ni muda mzuri ambao watu wengi mnakuwa mmetoka kazini, mmetoka kwenye shughuli mbalimbali. Basi nikukaribishe saa 2 usiku kwa ajili ya maombi haya. Karibu sana siku hii ya leo tarehe 1 mwezi wa 11 saa 2 usiku tutakuwa na maombi kwa ajili ya kurejesha kila ambacho shetani alikichukua. Alichukua taarifa zetu akaziharibu, akaenda akapata kuzi display kwa maajenti wake na wakazitendea kazi kinyume chetu. Tunakwenda kufuta hizo taarifa, tunakwenda kuharibu antena zao, lakini pia tutakwenda kuomba kwa ajili ya kupata watu sahihi kwenye maisha yetu. Tunahitaji watu sahihi kwenye maisha yetu. Tunahitaji watu ambao Mungu amewaleta kwenye maisha yetu ili kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Na wale ambao wametumwa kwa ajili ya ubaya, basi Mungu akapate kututenga nao. Asante sana kwa kufuatilia session hii. Mungu akubariki sana, na tutazidi kuwasiliana kwa namba ambayo nimekuachia hapo. Mungu akubariki sana. Amen.